Hivi ninavyozungumza na wewe ndo tumemaliza mazoezi ya leo jioni na tayari vijana wamekwisha enda kwenye maeneo yao ya vyumba kupata maji kabla ya chakula cha usiku. Maendeleo ni mazuri, hatuna majeruhi kwenye kikosi. Tuna majeruhi mmoja ambaye ni Mapinduzi Balama na ambaye yeye anahitaji wiki 2 zaidi kutokana na yale majeraha aliyokuwa ameyapata wakati ule, lakini wengine wote wako sawasawa, wachezaji 26. Na mwalimu ameniambia hapa baada ya kumaliza mazoezi kwamba anahisi kwamba vijana wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo kesho atakuwa anafanya final touches tu, kama dakika 40 tu kwa ajili ya kukamilisha kile ambacho atakuwa amekiandaa.
Hii ndio ile kauli ya kusema Yanga mpya Bumbuli.
Sijaelewa unamaanisha nini?
Manake mambo yenu yanakwenda vizuri kweli kweli, mmehamia ukubwani, mmehamia katika mazingira mazuri Bumbuli.
Ni kawaida tu, unajua katika kutafuta utulivu na vitu kama hivyo, mnatafuta maeneo mazuri, lakini sisi sio washamba wa maeneo kwamba tumehamia sehemu hii tu tunaitangaza tunatangaza tunatangaza kama ambavyo wengine wanafanya. Sisi sio washamba wa maeneo mazuri, tumeshakuwa kwenye maeneo mazuri kwa kipindi kirefu kabisa, tumekwisha zoea, hata kama tuliingia kwenye mazingira mengine tena, lakini sisi sio watu wa kutangaza maeneo. Ndio maana unaona hatukuliweka kuwa kubwa, tumehamia wapi, tumehamia mpaka hao wengine walivyoanza kupiga piga picha, kuposti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu kikubwa sana. So amini ni kwamba tumehamishia timu katika mazingira salama, mazingira yenye ulinzi mzuri, ili tupate concentration ya kutosha kwa kile ambacho tunakihitaji kwa msimu huu.
Mwanzoni umegusia kuhusiana na kambi kwamba kambi inakwenda vizuri. Utulivu je, uko vipi? Kwamba inakwenda vizuri, lakini utulivu uko vipi wachezaji kwa wachezaji?
Sasa utulivu kwa wachezaji hilo halina shaka. Kwa maana kwamba hawa ni timu moja, na unajua kwenye timu maana yake lazima muwe na common understanding, na hiyo ipo, na mkiwa kwenye timu mambo yote mnafanya ni kwanza la timu, halafu mengine ya binafsi yanakuwa ya baadaye. Utulivu ni mkubwa na vijana wanaelewa nini wanachokitaka, na hata katika mazoezi ya leo wameonyesha wazi kwamba kuna kitu wanakitafuta, na mwalimu naona aligundua kwamba kuna tatizo fulani kwenye eneo la kucheka na nyavu. Kwa hiyo leo muda mwingi ametumia mwalimu kwa ajili ya kufanya kuanzia beki namba 2 mpaka mchezaji wa mwisho kuhakikisha kwamba wanakuwa na ule utaalamu wa kupeleka mipira kwenye nyavu. Itoshe kuambia wasikilizaji kwamba tayari tiketi zimekwisha anza kuuzwa makao makuu ya klabu pale zinapatikana, na kwenye GSM Mall zote tiketi zitapatikana kuanzia kesho, na maeneo mengine ambayo tumeainisha watu wakiingia kwenye mtandao wataona tiketi zinauzwa kwa bei ya shilingi 5,000 mzunguko, 10,000 VIP B na C, na VIP A ni shilingi 15,000. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga kama ilivyo ada, tujitokeze kwa wingi kuwashangilia vijana, tuwape nguvu. Tumeweka nia wakati ule ambapo Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 aliposema tuweke nia ya kuchukua ubingwa, basi tumeweka nia siku ya Jumapili. Sasa tukaianze safari ya kutekeleza nia yetu kwa vitendo siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili jioni.
Bwana, huyo ni Hassani Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Yanga.